Tafasiri yake ni kwamba tumewapa mpaka nafasi ya kuandaa watu wa kuuliza maswali magumu, mepesi, marahisi, ya uchokozi. Sasa hayo ndio majibu. Nakuuliza wewe hapo ungejibu vipi wewe?
Mimi kwangu ningejibu vingine, lakini sasa
Sasa tunaambizana ndugu yangu, wewe ungejibuje?
siwezi kumjibia mtu mwingine.
Wewe
Kwangu mimi nafikiri ningejibu vingine, pengine naweza nikajibu ambacho
mimi nauliza swali, wewe ungejibuje?
kwangu mimi sasa siwezi nikasema ambacho kwa sababu najua sio sehemu yangu.
Si umesema ni wewe. Binadamu yoyote akisikia swali na yeye anaandaa majibu yake, si ndio? Wewe ungesemaje? Basi ngoja nikuulize, masharti hayo yanahusiana na mdahalo?
Sasa kwa sababu wenyewe wamesema wewe
No, mi nilichoelewa ni kwamba ni watu wazima, wale viongozi ni watu wazima, wana uwezo wa kupima pia. Kwa hiyo wamepima wakaona njia rahisi ya kuchomoka kwenye mdahalo ni ipi, wakaiona ndio hiyo. Hiyo ni njia ya kukimbia nini? Ni njia ya kukimbia mdahalo, kwa sababu huwezi kuniambia mimi nikavunje sheria, sababu walichokisema katika masharti yao ni kuvunja sheria. Sasa kweli wewe, chama kinachoongoza kwa demokrasia, utawala bora, chini ya Dr. Samia anayeongoza kuchukua tuzo, hivi unajua katika viongozi bora duniani 10 rais wetu yupo, na kwa Afrika katika viongozi bora watatu yupo. Moja ya msingi wa rais wetu, kwa sababu ni kinara na kiongozi wa maliziano, hawezi kuwa sehemu ya kuvunja sheria. Wanachotaka wao wakavunje sheria. Yaani uende pale sasa, wewe ukienda haya, wewe unaenda aje kutoa mswada bunge? Wewe nani unaenda kutoa mswada bungeni? Yaani wewe nani unaenda kuahirisha bunge pale? Na mimi hoja ziko wazi tu. Wao wanataka tuwe na wabunge 740. Wabunge 740 wa Tanzania wenzangu. Maana yake ile jengo la bunge kwanza lazima livunjwe. Tujenge jengo jipya. Hivi kwa sasa tunahitaji kujenga jengo jipya la bunge ili wakakae watu mle ndani. Alafu wengine wanakaa wanasinzia. Ndio nataka hilo. Yaani tuongeze watu wa kwenda kulala mle ndani. Haya. Na sasa hivi tu unaona watu wanapambana, dakika za kuongea ni chache. Ukipeleka watu 740 watakuwa wanaongeaje mle ndani? Alafu anaolipa mshahara ni nani? Yaani wewe baadaye tutafute namna wewe uwe na maisha bora, uongezewe biashara, uwe na mkopo, ufanye nini, tupunguze interest rate, vijana wapate ajira, tukawarundike tu wale watu wakukaa kule wamekaa wameandika nini, wamevaa tai kweli. Sasa hoja tulizonazo kati ya sisi CCM na wenzetu ndio hizo. Nikasema kabla mjawapeleka watu kule, tukae kwenye meza, tufanye mdahalo, Watanzania wasikie ili wafanye maamuzi. Wanaenda kwenye mdahalo au wanaenda kujenga uchumi wa nchi yao. Nakwambia yale mapendekezo yote yaliyotolewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.